Hivi hii swala la kutembea na ungo ni kitu ambacho ni reality au ni inazungumzwa tu?
NTAKUALIKA tarehe 28-05.
Mm.
Ukatembee live.
Tu.
Ukiwa tayari twende.
Na kuna masharti pia.
Wewe ukiwa tayari, si your wish is your command.
Ah,
Kwani tena wish yako iwe fear? Yeah, tarehe 28 mwezi wa 5 karibu. Ungo, mvua, vyote vinapatikana.
ah.
Yeah.
Umezungumzia mvua, nikakumbuka moja kati ya jambo ambalo niliwahi kushuhudia ni kulikuwa kuna sherehe kwa shangazi yangu na mvua ilikuwa ikinyesha, lakini aliweza kuhamisha mvua, akisukuma mvua, tukaona mvua inanyesha tofauti na eneo lile ambalo kulikuwa kuna ile shughuli.
Yeah.
Huu ni uchawi alitumia au ni kitu gani?
Sasa hiyo mnaita uchawi kwa sababu dini zimesema hivyo. Ila mimi na nikisema kwa lugha nyingine, labda sijui niseme ni art au niite ile watu wamezoea ni science.
Mm,
Ule ndio ujuzi tunasema, uelewa. Kwa sababu ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Unajua watu wanaona hivi vitu ni vya ajabu kwa sababu watu waliotengeneza ujasusi wa kumtawala mwanadamu walifanya kile linalowezekana kumuondolea mwanadamu ukuu wake.
mm, mm,
Na ndio maana mwanadamu wa kawaida ili ajisikie ukuu lazima tumrate kwa external material things. Ndio tunamrate kwamba ana ukuu. Mtu anaweza akakurate una mafanikio akikuona labda una simu latest iliyotoka.
mm,
Lakini mtu hawezi kukurate una mafanikio kama una moyo, una figo, una bandama. Hivyo watu hawakurate kama mafanikio.
mm,
Watu wanakurate ukiwa na mafanikio kama una vitu ambavyo ni external.
mm,
Ndio wanakurate wewe sasa ni mtu mkubwa, ni mkuu na nina sifa kibao watakupa.
mm,
Kwa sababu ujasusi uliotumika katika kumtawala mwanadamu, kumdominate au kudominate humanity, uliwafanya watu waondoe ukuu wa wote ambao mwanadamu yuko nao ndani yake. Kwa ndio maana ukisikia mtu anafanya matukio kama hayo labda ya kuzuia mvua au kuleta mvua, unaona ni vitu vya ajabu kwa sababu huo uwezo uliondolewa ndani yako, hauna tena.
mm, mm,
Na huo uwezo ukapewa lebo mbalimbali, uchawi and so forth.
mm,
Yes. Kwa hiyo ukisikia mtu anahamisha mvua unamuita uchawi, ila ukisikia Musa amepiga maji ni muujiza. You see akili ilivyo fupi. Yeah.
mm,
Kwa hiyo ni kwa sababu watu wameamua kuondolewa ule ukuu wao, na ni kitu ambacho ni kimetengenezwa purposely. Unajua mifumo ya dunia haijatengenezwa na watu wenye akili ndogo, ni watu wenye akili kubwa walikaa wakaamua kwamba sasa hatuwezi kutawala wote, lazima iwe lonely at the top, kuwe na pyramid.
mm,
Wengi wawe chini, wachache wawe juu. Umeona bwana? Kwa hiyo haikutengenezwa tu bahati mbaya, sio kitu kimetokea bahati mbaya, ni kitu kimekuwa planned.
mm,
Yeah. Kwa hiyo maana watu wakisikia vitu kama hivyo wanaona ni miujiza, lakini mimi sioni muujiza wowote.
mm,
Yeah. Kwa sababu ni vitu ambavyo viko ndani ya mtu. Kama mtu unaweza kunywa maji ya baridi ukatoa mkojo wa moto, unataka muujiza gani tena ambao unaweza kuufanya? Yeah.
mm,
Maana ndani una moto wewe, lakini mbona unakunywa maji ya baridi unakojoa mkojo wa moto? Na hakuna mtu anakojoa mkojo wa baridi.
mm. Ah.
Na ndani hauna jiko. Sasa ukisikia mtu amepaa na ungo, kwa nini uone ni kitu cha ajabu? Au amehamisha mvua, kwa nini uone ni kitu cha ajabu?
Mm, mm,
Wakati wewe ndani yako unaweza.
Na amezungumza hapo, na ukweli ni kwamba ukiangalia wengi ambao wanaona ni vitu vya ajabu ni sisi ambao ni Waafrika au Watanzania, lakini wazungu hawaoni tena kama kitu cha ajabu.
Yeah. Yeah.
Mfano tu rahisi, kwa wale ambao walifuatilia mazishi ya Malikia, namna ambavyo yalivyokuwa yanafanyika, kwa nini hatukusema kwamba ile ni mbaya, kwamba ule ni ushirikina?
Yeah. Kusema ni mbaya kwa sababu nyie ni watumwa. Watumwa wanajua kazi yao ni kulishwa. Hiyo ndio kazi kubwa ya watumwa. Kwa hiyo hamwezi kusema kwa sababu mmeshaambiwa wale ni royal people. Nyie kila mtu akiondoka mzunguko wake, either amelogwa au haukuwa wakati wake sahihi kufa, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nyie habari hiyo ya kifo mnaona ni kama kitu fulani hivi kwa sababu kuna story ambazo mmeshalishwa.
mm,
Lakini wenzenu wanaelewa tofauti, ndio maana wanatreat kitu kile tofauti. Kwa hiyo nyie lazima muone ile ni special, na ya kwenu nyie lazima kuwe na sintofahamu kwa sababu ndivyo mlivyokuwa designed. Wewe umekuwa designed kama mtumwa, wale umekuwa designed kama royal people. Kwa hiyo ukiona royal people wanafanya mambo yao in a royal way, wewe unaona hamna shida.
mm,
Lakini wewe kwa sababu ni mtumwa, vitu vyako lazima viende kitumwa, lazima kuwe na hizo sintofahamu ziwepo.
mm.
Yeah.